Kwa ufanisi mkubwa kwa vigezo ambavyo pia vinazingatiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo hii sote tumeshuhudia utiaji saini wa mikataba ya ujenzi na ukarabati wa majengo 7 katika kampasi za Morogoro ambazo kwa ujumla yake zina bilioni 41.015. Sasa hii kama haitoshi, lakini hii peke yake ni ishara ya dhamira kubwa ya serikali katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyojiwekea. Makamu mkuu wa chuo ameeleza kwamba tuna wakandarasi wawili ambao wanakwenda kujenga majengo mapya haya na tuna mkandarasi ambaye anakwenda kufanya kazi ya marekebisho ya majengo yaliyopita. Na mimi huwa naomba sana, na hasa kama mkuu wa mkoa anapokwenda kuangalia miradi, nikiambiwa huu mradi wametengeneza wazawa, kama naona feel very good, sababu naona kabisa kwamba tunakwenda. Sasa leo tumekuona na wewe hapa umefika, lakini ulipofika tu na wewe ukajua nini cha kusema. Sasa mimi nakutakia heri ili uwe sura ya wakandarasi wengine wazawa, ili ifike sehemu huko mbele ya safari, labda miradi kama hii kwa asilimia kubwa tutakuwa tunafanya nyinyi. Mimi naomba nitoe ahadi kwamba serikali ya mkoa itakuwa karibu sana na nyinyi wote katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi hii kwa muda unaotakiwa, ili ndani ya miezi 18 ijayo tuwe tayari kumwalika Dr. Samia Suluhu Hassan aje kufungua majengo kwenye kampasi zetu zote mbili za Solomon Mahlangu na hii ya Edward Moringe Sokoine. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ile njozi yake ya agricultural transformation ya Morogoro, ya Tanzania itaanzia Morogoro. Hii njozi ya kwamba people can transform their lives through agriculture is very possible, and I think it can be done and I believe it can be done. Sasa sisi watu wa SUA tukaifanye iwe possible.
Huu mradi ni tofauti na miradi mingine. Miradi mingine watu wanagombana namna ya kupata pesa. Sisi katika huu mradi wa HEET shida yetu tunagombezwa kwa nini hatutumii pesa? Kwa nini hatutumii pesa? Kwa kauli hiyo, naomba niseme hili kwa Kiingereza ili hawa wageni wetu waweze kufahamu, maana linawahusu moja kwa moja. In other projects, we are facing financial challenges. Contractor works and sometimes stops waiting for the client to have the money for payment. But in this project, the issue is vice versa. We need you contractor to burn the money. We have all the money for the project. What it is needed right now, we need you contractors to submit advance payment guarantee so that you can be paid 20% of contract sum. Tuna pesa tayari, tunahitaji mlete advance payment guarantee, tuwape 20% ya bilioni 41.1 hata kesho. Tunatarajia kupokea majengo ambayo yana quality yenye hadhi iliyokusudiwa na mradi. Tunategemea kupokea majengo yetu haya kwa wakati, kwa sababu tarehe 26 Septemba 2026 huu mradi unafungwa. Na mradi ukifungwa, wa nje wa nje, wa ndani wa ndani, hatuwezi kugusa hata senti 5 kwenye akaunti ya mradi. Kwa hiyo unaweza ukaona mkandarasi amepewa miezi 18. Kwa hiyo hatakiwi kupepesa macho kupoteza hata sekunde yoyote ili aweze kumaliza mradi wake na mradi wetu.
Sema kwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, hii itakuwa ni hatua kubwa katika kuhakikisha tunaboresha miundombinu yetu ya elimu. Kukamilika kwa miradi hii kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha mazingira ya kujifunzia na kuleta mageuzi makubwa katika utoaji wa elimu bora katika nchi yetu.